Kwetu.
Wanasema kutembea ni moja ya ziara ya masomo ya kujifunza. Nami leo nimeweza kutoka nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, nikaja zangu maeneo ya Chanika huku kutaka kujua mawili matatu, kuna nini Chanika kwa siku ya leo. Chanika gani inaitwa?
Chanika Mwisho.
Chanika Mwisho. Mary mwenyewe amejiwekea samaki wake, anauza kwa raha zake, kwa shida za wengine. Karibu huku ndo kwetu kuliko sheheni vitu vingi vizuri kwa ajili yako. Muhibu Mwagama mapenzi. Mimi ni Tofauti Binti Abdullah, behind the camera ni Salum Maganga. Na si hivyo tu, kuna mtu mmoja makini sana anaitwa Mustafa Musa, bila kumsahau Romi 255, lakini City Piri to Fashion ndio ambao anasimamia kwenye swala zima la mavazi kwa siku ya leo. Karibu uweze kujua kwenye kwetu kuna nini. Kama ilivyo ada na kawaida, kuna vitu vingi sana, lakini acha moja kwa moja nikupeleke kwenye mbeleko, na mbeleko yetu ya leo tupo Chanika. Kuna nini Chanika? Karibu na usiondoke.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Naitwa Mwanaidi Mbwambo. Ni mwenyeji wa mkoa wa Kilimanjaro, wilaya Same. Na watoto wawili. Wa kwanza yuko kidato cha tatu anaitwa Salma. Wa pili ndio huyu anaitwa Rama. Niliolewa na babake huyu hapa ambaye ndio baba huyu wa mtoto wa kwanza anaitwa Salma, ambaye anasoma sasa hivi Kivule kidato cha tatu. Na mtoto wa kwanza nimemzaa 2004. Ndio hivyo. Kwanza nimemzaa 2004, huyu hapa kanzaliwa 2009. Umeona? Kwanza kabisa nilikuwa naishi Vingunguti, nikahamia nikaenda Kigamboni. Baada ya Kigamboni nikaja Kivule. Lakini Kivule nilihamia Kivule baada ya kununua kiwanja. Umeona? Hapa nilikuwa na mume wangu. Mpaka Kivule tuko na mume wangu. Huyu mtoto alizaliwa Kigamboni 2009. Kwa hiyo nilihamia naye Kivule. Baada ya hapo babake yeye alikuwa anafanya kazi ya magari makubwa ya kwenda huko Kongo wapi. Alipata ajali. Isemekana alikuwa chini ya gari, gari liliharibika. Kwa hiyo sijui ile nani nini ile lilipiga si mzinga nani tenki. Hiyo ilikuwa mwaka 2005. Baada ya hapo basi ndio nikaa niko peke yangu na yule mtoto mwingine. Maisha yangu yakawa kubadilika. Alipopata ajali alifariki, alikimbizwa hospitalini, mwili ulikuwa umejaa. Kwa hiyo lakini yani hakufanikiwa kuna nini kuokoka, yani alifariki. Baada ya hapo basi nikawa mimi nimeendelea, nilikuwa tumepanga kiwanja hatujajenga bado. Kwa hiyo tulisogea Kivule ili tupate kujenga kwa urahisi. Kwa hiyo alipofariki maisha ndio yakaanza kubadilika. Nikawa niko peke yangu, ndugu tu ndugu ananisaidia. Sasa na mamangu mdogo yeye yuko Moshi, yuko hapa. Mara nyingi ndo ananisaidia nitumie la kula hivi na hivi, saa nyingine la kodi. Lakini sana mimi nashindwa kujiendeleza kutokana na huyu mtoto wa kumwachia sina. Dada yake naye sasa hivi ndio kama hivyo, yani kama mfano tumehamia huku sasa hivi. Nauli ya kwenda shule na hela ya kula mgeni nakosa. Na Kivule pia nilipokuwa naishi sasa hivi kodi ilikwisha, yani kodi iliisha. Na nimefungiwa, ni mwenye nyumba alinifungia nani, alinifungia vitu ndani, alifungia vitu ndani. Kwa hiyo hapa nimepewa hifadhi tu kwa muda. Na mtoto pia ndio kama hivi, sina kumwachia. Huyu mtoto alizaliwa 2009. Alizaliwa Temeke. Alipozaliwa siku ya kwanza nilifanyia operation. Alikuwa mzima tu, maana alitoka akawa hajalia, wanaposemaga mtoto akizaliwa sasa atakuwa alie, akawa hajalia. Wakati ameninginizwa. Baada ya pale asubuhi mimi niko wodini, ndio nikaletewa, akawa ananyonya tu vizuri. Na akawa analia. Sasa nikawa kesho yake na kama nimekaa kama siku mbili Temeke, nataka kuruhusiwa, akapata yani akaa kama anakamaa, anageuza jicho hivi. Basi baada ya hapo nikamshua Muhimbili, akawa serious, nikamshua Muhimbili. Muhimbili kule nimelala kama siku 15 14 hivi. Baada ya hapo nikaruhusiwa. Hivi ndivyo ni Kigamboni, lakini sasa ukuaji wake ukawa ndio kama hivi, yani haueleweki. Baada mwaka shingo haijakaza, kwenye kukaa hajakaa.
Nikaa nimehangaika sana tu kwa mashehe wapi mpaka hivi mnavyomuona alivyofikia. Sasa kwa tatizo ambalo alizaliwa nalo, tatizo la kwanza alizaliwa nalo ni lile kwamba hawezi kutafuna kama tunavyotafuna, anafunza chakula. Ila tatizo la pili hili limempata hivi tu ukubwani. Yaani ukimpa kitu ukifika hapa kwenye koo kina nani, anakirudisha au analia. Sasa hivi ana miaka 12. Hapa na alipata matibabu ni haya tu, naenda hospitali za kawaida hizi, nikiona tatizo limezidi, mama mdogo saa nyingine ananitumia hela, muda mwingine nampeleka hospitali za hizi za kawaida. Tatizo wao yani wakimpa dawa kama hivyo za kama ni hospitali za kawaida tu hizi, wakimpa dawa wanamwangalia tu, wanamsema, wanampa dawa, wanamwandikia na anatumia nyumbani, alafu anakuwa sawa. Baadaye tena linarudi tena. Nikimwangalia kwenye koo lakini yani sioni, maana ni mbishi hata hivyo kimnani kwenye nani mdomoni ukimwangalia. Ukimwangalia unaona huoni kitu. Na hospitali pia umwangalia tatizo anasema, wakasema kama likirudia tena mara tano hivi ni kama mara mbili au mara tatu. Kama litarudia tena mpeleke hospitali hizi kama Muhimbili wapi. Lakini sasa ndo nashindwa maana sasa yani sina mtu wa kumwachia, niseme labda nikafanya hata nani shughuli shughuli niweze kuwasaidia. Aha. Kwa mimi maisha yangu yalikuwa sio mabaya, maana babake alikuwa anafanya kazi, ndio kama hivyo alikuwa anaendesha magari makubwa. Hata kama akikaa nyumbani inakuwa labda bado hajapata safari ya kwenda, lakini maisha yalikuwa sio mabaya. Kwa sababu nilikuwa hata babake saa nyingine anamchukua mtoto anampeleka mazoezi wapi. Umeona, lakini alipofariki kodi ilikuwa tunalipa, yani maisha yanaendelea tu mazuri, sio mabaya. Kwa sababu hata yule mtoto wa kwanza alikuwa anasoma shule ya kulipia, lakini baadaye akati amerudi shule ya kawaida. Basi hata kile kiwanja alikiacha, nilipata shida nikaa nimekiuza kutokana na huyu naye kusumbua hii mara hivi mara vile. Kwa hiyo maisha yalibadilika. Mambo mengi yani nimeshindwa mambo mengi, maana kama kiwanja tulitegemea tujenge lakini nilishakiuza. Yaani sina msaada kwa kweli. Ni watu wananisaidia ni kama ndugu wa mume nao walishasaidia, nao sio maisha yao sio kivile. Naona tu kutafuta tu. Kama hivyo mamangu mdogo yuko Moshi naye alikuwa anatumia tumia hela, lakini sana yeye maisha yake sio kama kivile, naye pia ni mtu wa kutafuta. Kwa kweli maisha yamebadilika. Kodi ndio kama hivyo, bado sija yani shida. Chakula pia watu wanakuwa nani. Kule ninapoishi sasa hivi ambako ni Kivule sehemu, kodi ilikuwa kubwa. Mwenye nyumba alinisaidia kweli, nimekaa kama miezi 8 akinisikilizia labda nimlipe kodi yake, lakini kile ninavyokwenda nikosa hela ya kodi, akaniruhusu kwamba niondoke nikatafute kodi yake, na baadhi ya vitu alivifungia ndani. Ndio nikapata msaada kwa huyu dada ambaye alikuwa rafiki yangu muda mrefu, akanisaidia hapa kwa muda, lakini sehemu ya kuishi maalum kwa kweli sina. Mazingira yake anacheza lakini sio kivile, maana yani ukimpa chakula ni aseme hashibi, kwa sababu mtoto mkubwa kwa umri huu atakuwa ale vyakula ni vigumu ambavyo vinaweza kukaa tumboni. Anakunywa uji, labda juisi, chai. Lakini pia hata havipati kwa wakati. Hapa tu ananisaidia kama baba alikuja kunani kupokea, ndio kwa wananisaidia. Na dada huyu ambaye naishi naye, na yeye pia si mtafutaji kama hivyo unavyoona, anakaanga miogo pale. Na hivi mazingira, yani maisha yake ndio kama hivyo kutafuta. Kwa hiyo chakula ni kwa kweli ni nani, ni kigumu kupatikana. Sasa na yule binti mwingine ambaye huyo ambaye somo kidato cha 3, nauli sababu tumehamia huku mbali, nauli kule alikuwa anaenda na mguu tu shule. Nauli kutoka hapa mpaka Banana magari mawili mpaka Kivule. Alafu mpe la kula, alafu ni mtoto wa kike. Kwa hiyo hata hivyo na roho inaniuma sana kwa sababu nashindwa mwingine kumpa hela ya kula. Sasa naenda bila hela ya kula, alafu sana yani kwa upatikanaji ni mgumu. Kwa sababu mimi mwenyewe tu nilikuwa na biashara zangu, mfano labda nikienda Kariakoo nachukua madera yale, nachukua vitenge nakopesha. Lakini mwisho wa siku wateja yani kuna nini kulipa inakuwa ngumu. Kwa hiyo hata nilishindwa, mtaji wenyewe ukafa. Kwa sasa hivi sina biashara. Maana nisema nitoke huyu hapa kumwachia nakosa. Kama unavyomuona hivi kuongea haongei. Yaani muda mwingine labda ana njaa anaweza kaingia ndani akachukua sahani akakuletea, ujue baba njaa imemuuma sana. Kama ana kiu labda anashika kikombe anakuletea. Yaani hata anajisaidia humo kwenye nguo, maana hata ukimsema umpange umfundishe Hataki, yani hataki chochote, hata umpigishe mswaki asubuhi hataki. Kwa hiyo namlazimisha. Kwa hiyo yani hata kusema labda wewe anataka kujisaidia uchukue hata poti au labda yani hataki kabisa. Anaogopa, yani ni muoga. Usiku analala, maana alikuwa anatumia vidonge fulani hivi. Kipindi hicho anaenda mazoezi Muhimbili, sijabatini nilikuwa nampeleka. Sema wakasema vidonge ifike kipindi umwachishe kwa sababu sio vizuri sana akiwa mkubwa. Hilo hata sijauliza. Maana kuna muda yani anakatika kabisa, alafu kuna siku yani ukiamka anakuwa mengi kama hivi. Ila kwa vidonge sasa hivi hatumii tena. Maana mwanzo ilikuwa ni halali bila vidonge. Achisha maana kutokana na vidonge vyenyewe vina bei kidogo. Hata hivyo pia nimemwachisha kwa sababu hata wanasema sio yani sio yani akiwa kama hivyo miaka 10 na ngapi imepita, kwenye kufuliza moja kwa moja sio vizuri.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Ndivyo ambavyo tumeweza kuikamilisha mbeleko yetu kiupekee kabisa kutoka maeneo haya ya Chanika. Mtoto wetu tumeweza kumuona, Ramadhani wetu tumeweza kumfahamu na mama yake pia. Ni familia ambayo inahitaji msaada kwa namna moja ama nyingine kwa maisha halisi ya Kitanzania. Mama huyu anasimama kama baba, anasimama kama mama bila ya msaada mtu wowote, kama ambavyo tumeona amehifadhiwa tu na rafiki yake. Kwa hiyo tuweze kuziunganisha nguvu zetu kwa pamoja, sio mara moja, sio mara mbili, kuweza kukuleta ombi hili kwako. Ni wasihi wa Tanzania kwamba msinichoke na mimi sitawachoka kuendelea kusaidiana, kuendelea kushikana mikono na kuinuana kutokana na hali ngumu ambayo tuko nazo za kimaisha na haswa kwenye familia hii. Wasaa wa Kungwi ni huu hapa, lakini usisahau kwamba City Piri to Fashion ndio ambao wamenipendezesha kwa kunivalisha kwa siku ya leo. Anapatikana pale maeneo ya Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe. Kunani kwenye Kungwi? Sina mengi mi kama mchele wa shughuli.
Kungwi.
Wahenga hawakukosea kusema kwamba wako na wamwezio ndio mji umemea. Yanuni na Firauni anapatikana hapa. Kuna wanaume, kuna na magumegume. Mtanuia radhi, wanaume mashababi, si wazungumzie nyinyi, na wazungumzia wale ambao wamejitwika dunia wakajitanda ulimwengu kwa siku ya leo. Kuna baadhi ya wanaume katika jamii yetu hawafai kwa pesa mbili. Unaweza ukajikuta unaishi na mwanamme hana mbele hana nyuma. Mmekula matembere, mwanamke anavumilia. Mmekula dagaa, mwanamke anavumilia. Mumekula mchicha, mwanamke anavumilia. Anasema kweli haya ni maisha, najua kwa unakupata na kukosa. Leo unakosa na kuvumilia, nikiamini kwamba kesho tutapata, tutatumia. Lakini mwanamke wewe ulokosa haya kama kiwembe, baada ya Mwenyezi Mungu kuweza kukubarikia kipato 100, 200, 300, kuweza kubadilishia mboga mtaani imekuwa shida.
Haya ni mafunzo ya kungwi.
Mwanamke alikuvumilia tangu munalala chini. Kuna baadhi ya wanawake wanasema kwangu muhimu ndoa, niweze kustirika. Tutahangaika, tutakosa, lakini mwisho wa siku tutapata. Namvumilia shida mume wangu, kesho tutapata, tutatumia. Mwanaume unalisahau hilo. Umemdhulumu mwanamke uliyepata naye shida. Inawezekana akawa na watoto tayari. Leo hii umebarikiwa kujenga vijumba vyako viwili vitatu, kijigari chako kimoja kidogo cha kuwarushia watu maji mitaani, unajiona umemaliza. Ndugu yangu, unakosea sana. Hakuna laana mbaya kama laana ya mke. Ukiacha laana ya baba na baba, inafuatia laana ya mke. Atakapokuwa analalamika na kusikitika, ndivyo ambavyo utakuwa unaendelea kulaanika vile vile katika maisha yako. Mwisho wa siku unajiuliza, mchawi nani? Kwani mimi kaniroga nani? Mbona kila ninachokishika kinaachia? Kila kazi ninayoitafuta mbona mimi sifanikiwi? Wenzangu wanafanikiwa, kumbe laana umejitia mwenyewe. Chozi la mwanamke ulimdhulumu. Kisa tu kwamba muda mwingine inawezekana ikawa tayari ameshajifungua, Tunajijua wanawake tukishajifungua maumbile yetu yanabadilika. Kuna baadhi ya wanawake wakishajifungua wanapoteza mvuto, Kutokana tu na kiburi chako. Mwanaume una kiburi, unamwona mama Chanje hafai, wa kazi gani sasa hivi?
Haya ni mafunzo ya kungwi.
Unakwenda kumtafuta aliyesimamisha saa 6 kifuani, yule mwenye saa 11 azipeleke wapi?
Amezaa kwa mahaba kukuzalia wewe. Usingemzalisha yule asingeendelea kuwa msichana. Angeendelea kuwa msichana na angeendelea kukuvutia tu kama ambavyo awali alikuvutia. Lakini leo hii Mungu kambariki kizazi, kazaa ili muweze kuongeza familia. Unamuona wa nini? Unamuona wa kazi gani? Maskini Mungu, unamkuta mwanamke kakaa kama hivi, anawaza, anajuta, kwa nini mimi niliolewa na huyu? Ndugu yangu, unakosea sana. Huyu ni mwanamke kama walivyo wanawake wengine. Isitoshe, kumzalisha umemzalisha wewe, kama kumfubaza umemfubaza wewe, wa kumfanya apendeze huyu ni wewe. Kwa nini alikuvumilia wakati una shida ukamwona wa maana? Leo hii Mungu akakubarikia kipato, akakubarikia ruzuku, unamwona hana maana. Kama kukufanyia maudhi angelikufanyia zamani, leo hii akija kikutulia sumu unamlaumu nani? Ilhali umeyataka mwenyewe. Muda mwingine wanaume mnakuwa mnayoyafanya sio. Mwanaume una kitambi kimefika hapa, hujui mkeo kala nini, hujui mkeo kavaa nini, hujui mkeo kashinda vipi. Yaani umejitwika dunia ukajitanda ulimwengu wewe. Uombwe 200,000 300,000 nje uko tayari kuzitoa. Lakini yule wa ndani anakuambia baba chanja, mtoto anaumwa, ndani hakuna hela ya dawa. Kwani hiyo ndio kuachia matumizi unafanyia nini? Mwanaume wewe, mwanaume gani wewe? Na ndio maana tukaambiwa kwamba wengine si wanaume, magumegume ndio nyinyi mlomshinda mtume. Wanaume, msijitwike dunia mkajitanda ulimwengu. Yafanyeni aste aste mnapoelekea sifu. Ninapolia mimi na kusema laiti kama nilimvumilia nikaweza kula ugali kwa ndimu wakati hana shilingi 10. Leo hii kapata milioni ananiona mimi wa kazi gani? Ah, namuelekea Mungu mimi atanilipia. Tambua kwamba atalipa kweli. Mwisho wa siku utakuja yaani unaenda wewe mwenyewe unasema kaniroga nani? Kwani mimi imekuwaje? Hujarogwa mlimwengu, usitafute sababu. Maana hiyo ni fimbo ya Mungu inakushikisha adabu. Asante kwa kunichagua. Sina la zaidi kwa siku ya leo. Tukutane tu muda mwingine. Fatma Abdallah ndo langu jina, Wasafi Television, chombo kwa hewa.
Haya ni mafunzo ya kungwi.
Asante kwa kunichagua. Asante sana timu nzima ama production ya kwetu kuweza kuandaa kazi nzuri ambayo tumeweza kukuletea na kuweza kufarijika kwa namna moja ama nyingine na kuweza kuyajua maisha halisi ya Watanzania. Sina zaidi ya kukuambia asante sana, zaidi ya sana yenyewe. Behind the camera kama ilivyo ada na kawaida ni Baba Nahia, lakini Mustafa Musa na Romi 255 ndio ambao tumeweza kusababisha kwa namna moja ama nyingine tukakuletea kila kitu ambacho kilikuwa ni bora zaidi kwako kwa siku ya leo. Instagram page yetu ni Wasafi TV, kule Twitter ni Wasafi TV, YouTube channel yetu ni Wasafi Media. Unaweza ukanifollow kupitia Instagram page yangu ni kungwi_mkatashombo, na unaweza ukawafollow pia City Peri to Fashion Instagram page yao wanapatikana hivyo. Ni duka la nguo ambalo wananivalisha na kunipendezesha. Wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe. Bye.
Kwetu.